Nam ni katika habari zako za michezo na burudani, ambapo leo hii jicho letu linaingia kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo huyu si mwingine bali ni Mwamnyeto azidi kumpasua kichwa Gamondi. Kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua kwa ajili ya mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudan, huku kambi ya timu hiyo ikinoga baada ya nahodha Bakari Mwamnyeto kuongeza mzuka na mazoezini baada ya kukosekana kwenye mechi mbili mfululizo zilizoweza kupita. Na beki huyo wakati alikuwa na matatizo ya kifamilia na kuikosa safari ya Dar es Salaam Young African kwenda kucheza na Al Merrikh kule jijini Kigali, Rwanda, timu hiyo ikishinda mabao 2-0. Pia kulikosa pambano la ligi kuu wakati Yanga ikianza na Namungo kwa mabao 1-0, huku kocha Miguel Gamondi akiwatumia Ibrahim Bacca naye nahodha msaidizi Dickson Job kwenye mechi zote mbili. Hata hivyo, tayari beki huyo ameungana na wenzake na kocha Gamondi amekiri kurejea kwake kuna mpasua kichwa kutokana na eneo analocheza kuwa na wachezaji waliokamilika. Akizungumza na Ngosha TV, Gamondi alisema urejeo wa Mwamnyeto unamfanya awe na kazi ya kupanga timu kwenye eneo hilo kwa vile hakuwa mgonjwa, alikuwa nje kwa matatizo, hivyo amerudi na kuanza mazoezi akiwa fiti karifiti kabisa. Na Mwamnyeto yupo fiti na anaendelea na mazoezi na wenzake. Kurudi kwake kunanipa shida ya kuamua nani aanze na nani akae benchi kutokana na ubora wa wachezaji wangu wote wanaochezea eneo hilo, alisema kocha Gamondi na kuongeza hivyo muda ndio utaamua nani atamka vizuri na kuelekea mchezo wetu ujao ambao nina mpango wa kubadili mfumo wa uchezaji kutokana na kubaini kuwa wapinzani wetu wanafahamu aina yetu ya uchezaji. Alisema kuwa anafurahi kuona ushindi wa wachezaji wake huku akikiri wote wana uwezo sawa, ndiyo maana amekuwa akiwawia vigumu na ugumu wa kupanga kikosi na kuweka wazi kila mmoja atapata nafasi ya kucheza kulingana na namna anavyomshawishi kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo husika. Ishu ipo kushoto, hiyo ni kutokana na beki Joyce Lomalisa kuwa majeruhi na kuwa na uwezekano wa kulikosa pambano la marudiano la raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merrikh kunamfanya kocha Gamondi kutokuwa na presha, kwani ana majembe wanaoweza kucheza kwa ufasaha upande huo. Lomalisa aliumia kwenye mechi ya ligi kuu bara iliyopita dhidi ya Namungo baada ya kuchezewa vibaya naye Hashimu Manyanya na kumfanya kuomba kutolewa mara baada ya kipindi cha pili kuanza, na inaelezwa huenda akawa nje kati ya siku 5 au 7, lakini kocha Gamondi aliweza kusema. Pia Lomalisa hakuchezewa mchezo wa kiungwana, alipata shida na kushindwa kuendelea na mchezo. Daktari kasema anahitaji mapumziko kwa muda, hili halina shida kwenye kikosi changu. Nuna Nixon Kibangage naye Kibwana Shomari wote wana uwezo mkubwa na anawaamini kuwa mmoja wao ataanza pale. Ni taarifa kutoka kile klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya huyu kiungo Mwamnyeto unaweza kumfanya awe na kazi ya kupanga timu kwenye eneo hilo, kwa vile hakuwa mgonjwa na alikuwa nje kwa matatizo, hivyo amerudi na kuanza mazoezi akiwa fiti karifiti. Huyo si mwingine bali ni beki wa kati aliyekuwa na matatizo ya kifamilia na kuikosa safari ya Yanga kwenda kucheza na Al Merrikh Jijini Kigali, Rwanda, timu hiyo ikishinda mabao 2. Pia kulikosa pambano la ligi kuu wakati Yanga ikianza na Namungo kwa mabao 1-0, huku kocha Miguel Gamondi akiwatumia Ibrahim Bacca naye nahodha msaidizi Dickson Job kwenye mechi zote mbili. Hata hivyo, tayari beki huyo ameungana na wenzake na kocha Gamondi amekiri kurejea kwake kuna mpasua kichwa kutokana na eneo analocheza kuwa na wachezaji waliokamilika.